Wageni. Nilisema kama nimekuja na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Burundi na mhadhiri mmoja, lakini kuna mwalimu mmoja ambaye ningependa kumfahamu pia hapa. Ni mwanzilishi wa CHAWAKAMA nchini Burundi, ndugu Emmanuel. Anaweza kusimama sasa hivi, ni mfanyakazi katika shule ya sekondari. Emmanuel,
Kaka
yuko hapa?
kaka huyo.
Kaka huyo, kaka, kaka huyo. Pia ningependa kumtambulisha mwanafunzi aliyesoma nchini Burundi katika Chuo Kikuu cha Huria, katika kitivo cha sheria nilikuwa mwalimu wake, mwanafunzi ambaye anatoka Rwanda na yeye alishamaliza, ni mfanyakazi. Janvier, tulisalimiana jana, nafikiri yuko hapa. Janvier, uko wapi? Changamoto zinazopatikana katika ujifunzaji wa Kiswahili nchini Burundi. Narudia, changamoto zinazopatikana katika ujifunzaji wa Kiswahili nchini Burundi. Mwasilishaji NSHIMIMANA Dorothée ambaye amesimama mbele yenu kutoka Chuo Kikuu cha Burundi. Na nilikuwa nimesema mada imegawanyika katika sehemu tano. Sehemu ya kwanza tutaenda kuangalia ufafanuzi wa istilahi changamoto. Sehemu ya pili itaeleza kuhusu ujifunzaji wa lugha kwa ujumla. Tatu itaeleza juu ya ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili nchini Burundi, lakini kwa kifupi. Sehemu ya nne itaeleza sasa kuhusu changamoto zinazopatikana katika ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili nchini Burundi, na hatimaye yatatolewa mapendekezo ili kutatua changamoto hizo. Kwa kuanza na ufafanuzi wa istilahi changamoto, kwa mujibu wa Sanga 2012 kueleza kuwa changamoto ni mazingira kinzani ya upinzani kwenye kila nyanja yanayokuja katika maisha, kwa jina jingine ni matatizo. Hapo ni mwisho wa kunukuu. Hivyo changamoto huweza kuwa shida au matatizo yanayojitokeza katika shughuli yoyote ile. Tukienda kipengele cha pili au sehemu ya pili, ujifunzaji wa lugha kwa ujumla. Ujifunzaji wa lugha kama tunavyojua unaweza kufanyika kwa aina mbili, yaani kuwa kuna ujifunzaji ulio rasmi na ujifunzaji wa lugha usio rasmi. Kwa mujibu wa UNESCO 2011 kueleza kuwa ujifunzaji lugha ulio rasmi hufanyika katika miktadha rasmi ya kielimu. Kunaweza kuwa na ujifunzaji rasmi wa lugha ya kwanza, ya pili, ya tatu na zinginezo shuleni. Hapo ni mwisho wa kunukuu. Hivyo inaonekana kuwa ujifunzaji ulio rasmi ni ule unaofuata mfumo wa elimu uliopangiliwa. Kuna kuwepo na mitaala, walimu na hata kufanyika katika mazingira ya shule. Kuhusu ujifunzaji wa lugha usio rasmi, UNESCO hao wanaendelea kueleza kuwa ujifunzaji usio rasmi hufanyika nje ya shule au nje ya miktadha ya kielimu. Ujifunzaji wa lugha ya kwanza, yaani lugha mama, kwa kawaida hufanyika katika miktadha isiyo rasmi, nyumbani na katika mazingira yanayomzunguka mtoto kabla hajaanza kwenda shule. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo ujifunzaji ulio rasmi inaonekana kuwa ni ule usio rasmi, inaonekana kuwa ni ule usio na mpangilio wa kielimu. Hivyo ujifunzaji usio rasmi huweza kufanyika hata kwa watu wazima kwa kupitia vyombo vya habari kama vile redio, magazeti, runinga na kadhalika. Pia kufanyika kwa kupitia kwenye nyimbo au kujisomea vitabu na hata maongezi ya kawaida. Mtu anaweza kupata neno au maneno na matumizi yake bila kuwa na mwalimu au kuingia darasani, labda kutokana na mazoea ya matumizi ya neno moja au mengine. Ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili nchini Burundi. Kama ilivyoelezwa katika sehemu iliyotangulia, inaonekana kuwa ujifunzaji wa Kiswahili nchini Burundi unaendelea kufanyika au kufanyika kwa kupitia hizo aina zote mbili, yaani ujifunzaji ulio rasmi na ujifunzaji usio rasmi. Tuanze kuangalia ujifunzaji wa lugha ya Kiswahili usio rasmi nchini Burundi. Kama tujuavyo kutokana na historia ya lugha ya Kiswahili, ikumbuke kuwa Kiswahili kiliweza kuenea sehemu mbalimbali kutokana na uenezaji wa dini ya Kiislamu, biashara na hata utawala. Hivyo kutokana na shughuli hizo, Kiswahili kiliweza kuenea sehemu mbalimbali nchini Burundi, hata kukuta katika karibu kila mkoa kuna sehemu ambayo inaitwa Uswahilini. Uswahilini ni sehemu ambazo watawala enzi za wakoloni wa Belgiji walizowapa Waislamu au wazungumza Kiswahili, ikiwa ni namna ya kuwabagua ili wasieneze lugha ya Kiswahili. Kama asemavyo Bigirumwami mwaka 1981, ambapo ilikuwa ni kwenye makala za semina ya kimataifa ya waandishi wa Kiswahili iliyotolewa na Tuki, ninanukuu: si Wakristo tu waliochukia Waislamu, bali hata wakoloni wenyewe wa Belgiji ambao wengi wao walikuwa Wakatoliki, walikuwa wakiwabagua kwa kila hali Waislamu mpaka kuwakusanyia katika mtaa wa pekee mjini. Halafu Waarabu wakalazimishwa kujenga pamoja katika kijiji kimoja tu na cha peke yao mjini Usumbura, yaani Bujumbura ya leo. Mwisho wa kunukuu. Mara nyingi wazao wa sehemu hizo, yaani Uswahilini, unakuta walio wengi lugha ya kwanza au lugha mama ni Kiswahili. Hivyo mtoto huanza kuiga na kuzungumza maneno ya Kiswahili ikiwa ni kwenye ile aina ya kwanza ya kujifunza kupitia mfumo usio rasmi. Pia licha ya watoto, hata watu wazima wasiozaliwa maeneo hayo, wanapoishi kwa muda mrefu katika maeneo hayo hujikuta wanatumia lugha ya Kiswahili bila ya kufundishwa. Kwa mfano, watu wa mitaa ya Buyenzi, Bwiza na Uswahilini, yaani mikoani. Utakapofika nchini Burundi, uulize.